Bwana eh, bwana eh. Mzee wa maandiko leo nimemkuta hapa Eliza Doki Garden hapa pande za Kawe Malingo. Alafu cha ajabu sana mkuta huyu jamaa anapakapaka rangi madude haya. Sasa simuelewi mzee wa maandiko huyu bwana huyu, mimi simuelewi ujue.
Nimekwambia multipurpose popote kambi, mzee wangu. Popote Kambi.
Kambi. Yupo katika tuseme anaitwa mitungi au hii mitungi
Ya kuwekea urembo decoration, kuwekea maua, nini.
ya kuwekea maua.
Maua mbalimbali.
Maua mbalimbali.
Niambie ndugu yangu.
Sasa bwana mimi kama kedangu ninapokutana naye lazima mimi nimchallenge kidogo.
Sawa sawa.
Lazima nimchallenge maana huyu ni mzee wa maandiko. Lazima bwana nimpe challenge yangu ile. Ya kunitajia maandiko.
Hizi popote unifuata.
We mzee, we multipurpose.
Multipurpose.
Na mimi nafuata yale ambao wanasema wadau wako bwana. DJ Ize mtafute bwana Kiwewe tena leo, mtafute mzee wa maandiko na leo tuone kweli maandiko bado yapo kichwani au Bwana hatari.
Kitu kivong'aa.
Hii kumbe lazima uwe pekupeku.
Pekupeku muhimu.
Sasa tuna leo bwana, leo na nyingine leo. Na nyingine leo mzee wa maandiko leo. Nikupe?
Nipe, nipe.
Nikupe?
Nipe.
Hii utanitajia imetoka katika kitabu gani? Na mstari wa ngapi?
Ndio.
Naanza sasa. Au amjui ya kuwa wazalimu hawataulisi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, washerati hawataulisi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala walawiti. Mzee maandiko.
Naam.
Imetoka wapi?
Anakwambia DJ Iz. Hiyo ni Wakorinto wa kwanza, sura ya 6, mstari wa 9.
Ndio. Ndio. Ah, jamaa umetisha sana. Nimeamini kweli mzee maandiko na kweli nimeamini wewe ni Matt Purpose.
Mimi mzee wa maandiko. Matt Purpose.
Matt Purpose.
Waingereza wanaita Matt Purpose.